Mungu.
Bwana, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Waarabu hawa Young Africans dhidi ya Rivers. Tuanze kwa Simba. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Wanakwenda kucheza na timu nyingine kutoka Uarabuni. Kucheza dhidi ya Raja kwenye hatua ya makundi, nje na ndani wakafungwa. Wanakwenda kucheza sasa na Raja Casablanca. Ni ngumu zaidi ama ni rahisi zaidi?
Mechi za kwa maana ya robo finali ni mechi ngumu, lakini kuna improvement ambayo Simba ameionyesha kwenye michezo miwili ya mwisho. Inaweza ikawa bado kile kitu kinaendelea kuongezeka katika michezo kadri inavyokwenda, lakini nikiangalia kwa maana ya mchezo wenyewe ni vigumu sana kwenye makaratasi, huoni sehemu ambapo unaweza ukawapa Simba ushindi, lakini ukirudi kwenye pitch unaweza tukasema kwamba game inaweza ikaamua, kwa maana ni mechi ngumu sana kwa Simba, lakini nawapa nafasi kubwa sana, wanaweza wakafanya wonders katika uwanja wa nyumbani. Sasa kule wanapoenda kumalizia patakuwaje? Lakini ni mechi ambayo inaweza ikaleta burudani kubwa sana. Lakini kwa muda huu ambao kocha Robertinho anakaa na wachezaji wake, anaweza akabadilisha vitu vingi sana na kuifanya mechi ikawa na sura tofauti, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kuna improvement ambayo imeonekana kwa Simba walivyocheza na Horoya, walivyocheza mechi yao ya mwisho dhidi ya Raja. Umeona kwamba ni watu ambao tayari hesabu za mwalimu zishaanza kuingia kwa wachezaji, kwa maana lugha wanaozungumza ni moja, inaweza kuleta kitu. Lakini Wydad ni timu kubwa, ni timu ambayo inajua utamu wa haya mashindano, ishabeba mataji. Kwa hiyo inakwenda kucheza mechi ambayo wanaenda kukaza pale ambapo walikuwa wameishia, kwamba wao ni watu ambao ni wa kushinda mataji, wao ni wahitaji wa mataji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ambayo kwao ni assignment nyepesi sana. Kwa hiyo Simba wanapaswa kupandisha socks vizuri, kuhakikisha wanafanya vizuri.
Lakini Mua, hofu ya watu wengi ni Simba kucheza dhidi ya Waarabu. Alikuwa na kauli mbiu hatoki mtu kwa Mkapa. Aliyekuja kuivunja ni Mwarabu Raja Casablanca. Unaamini pia uwanja wa nyumbani unaweza ukawa ni faida kwenye hatua hii ya robo finali kwa Simba?
Kinachoshinda cha kwanza ni ubora wa timu. Unajua mtu ambaye ana control game kwa kufanya maamuzi sahihi, kwa namna ambavyo timu ikiwa na mpira anafanya nini, timu ikikosa mpira anafanya nini, na timu pinzani ikiwa na mpira anawezaje kuzuia matukio magumu ya mpinzani wake, ndio timu ambayo inaweza kupata matokeo. Lakini hii swala la historia, sijui kwa Mkapa atoki mtu nini na nini, inawezekana historia ikajengwa na ubora wa timu ambayo imejiandaa vizuri zaidi, na historia ikavunjwa na timu ambayo imejiandaa vizuri zaidi dhidi ya yule ambaye amemiliki uwanja wa nyumbani. Raja walikuja hapa wakiwa bora zaidi. Hakuna mtu ambaye anabisha kwamba Raja sio bora. Na hata mechi ambayo juzi Simba alifungwa goli 3-1, japokuwa tunasema kuna improvement tumeiona, lakini hatujajua kwamba je, Simba angecheza na Raja ambayo bado ina uhitaji, ingekuwa ni mechi ya aina gani? Kwa hiyo cha kwanza uwe na timu bora, timu ambayo yenyewe inaweza kukupa matokeo kiwanjani. Leo hii sisi tunaizungumza Yanga katika sura ya kawaida, lakini Yanga ambayo nikueleze tu ukweli kwamba Yanga ambayo imeprove kwenye kiwanja kwamba inaweza kufanya kitu. So mambo mengine unakuja kuyazungumza katika second page. Na ndio maana nikakwambia Simba historically bado wanaonekana ni wagumu nyumbani, wameimprove, lakini Simba ya safari hii unapata maswali magumu wanapocheza mbele ya Wydad. Lakini ukisema historia, hapana, hata Simba ishaye kumfunga Zamalek kwake na wakatinga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, but ukiangalia ubora wa hizi timu mbili, unamnyima matokeo moja kwa moja Simba, unampa matokeo moja kwa moja nani? Wydad ambao wanacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo rekodi zinajengwa na misingi ya vile ambavyo vinatokea.
Ni rahisi sana Simba kupotea robo finali.
Kama nilivyokueleza.
Lakini tuende kwa Young Africans, yeye dhidi ya Rivers United. Hapa watu wanasema ni kisasi bila chuki. Ni rahisi Yanga kumtoa Rivers United kwenye hatua hii?
Nimeona Yanga ameshangilia na walikuwa wanaomba kukutana na Rivers, lakini Rivers ambao mimi nimewaona hivi ni watamu kwenye kucheza. Wanaelewa nini wanachokifanya kwenye kiwanja. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, lakini Yanga pia nao nimeona msimu huu mechi zao zote walizocheza wamedominate game, wanaonekana kwamba ni watu ambao wamefanyia kazi vitu vingi sana kwa ubora mkubwa mno. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado naiweka kwamba nawaona Yanga wakienda nusu finali kama watahitaji kwenda. Unajua pia mchezaji kutaka kuwa na ari na kuweza kupambana kwa kile kitu. Nawaona Yanga akienda hatua ya nusu finali.
Haitakuwa story Yanga kwenda nusu finali.
Ni story kubwa Yanga kwenda nusu finali. Wakiondolewa ni story kwa sababu inaonekana wamepewa timu ambao ni size yao, lakini ni story kubwa kama wakienda nusu finali kwa sababu kwanza wamepotea kwa muda mrefu, wamerudi kwa kasi, wamejaribu kuonyesha vitu vingi ambavyo vina faida. Lakini Yanga kitu ambacho wanajivunia kikubwa, walifungwa Dar es Salaam wakaenda wakatoa sare kule kwao. Lakini mbali ya kutoa sare, Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalipita, naona ni ajabu ajabu. Lakini wana advantage mojawapo, wanaanza Nigeria, wanamalizia Dar es Salaam. Kwa hiyo hiki kinaweza kikawapa uthubutu wa kuona kwamba wanaweza kwenda. Kwa hiyo mlango wanao wa kusema waende katika eneo linalofuata. Kwa hiyo kufungwa kwa Yanga ni story, kusonga mbele kwa Yanga ni story kubwa zaidi, kwa sababu naamini kabisa miaka hiyo ya nyuma huko ndo kulikuwa na historia kwamba timu zetu zimewahi kufika hatua ya nusu fainali au kukaribia. Sasa tangu mwaka 98 Yanga wacheze robo fainali ya klabu bingwa mpaka leo hii, kwanza ni kwa mara ya kwanza wametawala kundi kwa maana ya kuwa viongozi katika kundi. Jambo la pili waende nusu fainali ni historia kubwa. Lakini Yanga ni timu ambayo imepikika, Nabi anajua kwamba ni aina gani ya pishi ampe mlaji wa aina gani.
Shukrani sana.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.